Okay guys, hii ni pair yetu ya USDJPY. Okay, we are going to analyze it right now. So cha kwanza taanza kuchora trend, nitachora trend line yangu kuanzia kwenye his peak. Okay, nitachora trend line kwenye hizo peaks hapo, nitachora hapo trend line yangu. Hakikisha trend line yako inagusa at least 2 points guys. Hakikisha trend line yako inagusa at least 2 points. Then nitaenda kuchora trend line nyingine kwenye trough, kwenye hizo trough. Okay, nitachora trend line kwenye trough. Okay, yes, kama hivyo. Chora trend line kwenye trough kama hivyo. Okay, hakikisha trend line yako inagusa 2 points as I said. Okay, so tunaona kwamba price sasa hivi iko mahali hapo, na tukiangalia hii sehemu kama price ili consolidate kidogo, tukatengeneza flag mahali hapa. Okay, ili consolidate kidogo, tukatengeneza flag mahali hapa kama mnavyoona, tokea consolidation hapo, alitokea consolidation mahali hapa. Okay, tokea consolidation mahali hapa. Kwa hiyo alitokea tukatengeneza kitu kama flag hivi kama mnavyoona hapo, then ikashuka. So right now price ipo kwenye sehemu hii. So nikiangalia vizuri tena tuone kwamba price ilifika sehemu gani, then tunaweza tukafanya maamuzi. So hapa pia nategemea price kwamba itaweza kwenda juu, itaweza kwenda juu kidogo, itaweza kuendelea kwenda juu kidogo, inaweza ikaenda juu mpaka hapa au sometimes isifike hapo ikaja ikavunja hii sehemu hapa. So hatuwezi kutrade hapa pasipokuwa na breakout, hatuwezi kutrade hapa bila kupata breakout pia. So inaweza ikaenda mpaka hapa juu ikarudi, au ikaishia hapa hapa ikavunja hii trend line ya chini, then ikaendelea kwenda chini zaidi. Okay, so hiyo ndio pia yetu ya niseme USDJPY. Hiyo ndio USDJPY, hiyo ndio USDJPY, na hivyo ndivyo ambavyo inafanya. Lakini pia hiyo hatuwezi kuweka entry sasa hivi, kupata entry sasa hivi mpaka tuone kabisa price itafanya nini kwenye hizo trend, tuone its final decision kwamba itafanya nini kwenye hizo trend mbili hapo tunazoziona. So thank you, na hiyo ndio ilikuwa USDJPY.